Karibu kwa mara nyingine tena katika AlasiriLounge. Mercy, ulipata nafasi ya kumsikiza rais pamoja na waliomtangulia kwenye kutoa hotuba wakati wa uzinduzi?
Nipata nafasi ya kumsikiliza na ni muhimu kuanza kujua lengo hasa la kile kituo, lakini namna ambavyo tumeshirikiana, hatujajenga wenyewe, na namna ambavyo kitatunufaisha, matamanio yao ni yepi. Tunaambiwa vizima bado vifu. Moze, milioni 1 kwa mwezi.
Sio kubwa. Nategemea tuna biashara wanaenda kufanya kabisa.
Pale patalipa. Twende tukapate nani.
Kwa sababu pia nilikuwa nimemsikia mkuu wa mkoa alikuwa anazungumzia namna ambavyo uwekezaji kwenye miundombinu ya barabara, yani mwendo kasi zitakavyokuwa zinaenda zinachukua watu huku na kule na nini na nini, zinawabwaga pale kama Ulaya.
Na kama unavyoona hivyo uzinduzi ambavyo ulikuwa ukifanyika mapema hii leo. Na katika hilo sasa, wafanyabiashara katika eneo la Kariakoo wameondolewa hofu na Rais Samia Suluhu Hassan wakati akizindua kituo hicho cha biashara cha usafirishaji cha Afrika na usafirishaji Afrika Mashariki kilichopo Ubungo, Dar es Salaam, ambapo amewataka kukiona kituo hicho kama fursa na si mshindani wao.
Okay.
Ameeleza wakati wa kuzindua hichi kituo ambacho kinatarajiwa kuwa kitaleta fursa mpya katika biashara na uchumi, na watu wamekuwa wakiuliza, kwa hiyo Kariakoo ndio bye bye? Hamna, sio bye bye. Tumsikize Rais Samia.
Sawa.
Soko la Kariakoo kama alivyosema Terry, mkurugenzi mkuu wa TISEZA, limejenga jina kwa muda mrefu. Limejenga jina kwa muda mrefu, lakini bado linahitaji kusoma kutokana na uwepo wa kituo hiki. Kwa kituo hiki badala ya kuwa mshindani wa Kariakoo, kiwe mwalimu wa soko la Kariakoo. Na ikiwezekana, mwenyekiti, jumuiya yako waunganishe hapa wasome jinsi ya kufanya biashara kutumia teknolojia ya kisasa na kuto kupoteza mapato ya serikali. Kwa sababu kwenye kituo hiki hatutegemei mapato ya serikali kuvuja, kwa sababu wanakwenda kutumia mtandao na wanaenda kutumia teknolojia ya kisasa katika kuzungusha biashara zao. Na itakuwa rahisi kwa serikali kuingia kwenye mtandao wao na kuona mambo yote yanayotokea ndani ya kituo hiki. Kwa hiyo niwaombe sana, njooni msome hapa ili Kariakoo na yenyewe ikue na iweze kuchangia kwa kiasi kikubwa kwa serikali.
Jibu hilo la maswali ya wengi waliokuwa wakijiuliza namna ambavyo kituo hiki kama kitaimeza Kariakoo, tunaambiwa hapana, hakitaimeza Kariakoo, lakini itakuwa ni darasa muhimu sana na bora katika matumizi ya teknolojia.
Mercy. Katibu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Kariakoo Renatus Mlelwa, tuko naye hivi sasa na tunataka kusikia kutoka kwa wafanyabiashara wa Kariakoo kuhusiana na kauli ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba kituo hiki hakiendi kuwa mshindani wa Kariakoo. Mlelwa, habari za wakati huu, na tafadhali hebu tueleze kauli hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan kwenu ina tafsiri gani?
Hii ina tafsiri kwamba hili ni soko mbadala la Kariakoo, lakini kama anavyosema haliwezi kumeza Kariakoo. Yuko sahihi kabisa.
Ukisema yuko sahihi kabisa ni
Lakini tukiongezea kwamba
endelea Mlelwa.
naam, nasema kwamba yuko sahihi kwa maana hawezi kumeza Kariakoo, atakuwa ni mwalimu wetu kwa maana ya mipangilio ya jinsi maduka yalivyokaa. Tunakuja kuangalia namna machinga pale ambao watakuwa hawapo, barabara zinapitika. Lakini mfano mzuri, kodi pale zitalipika kwa urahisi kwa sababu zile frames zimepangwa kwa mpangilio mzuri sana. Na pia sisi kama wana Kariakoo hatutarajii kuona wageni kama Wachina na wengineo wakiwa wanafanya biashara ya uchuuzi pale Kariakoo. Tunatarajia watu wa Kariakoo wazawa, kama sheria ambayo Mheshimiwa Waziri wa Viwanda na Biashara ametunga, itakuwa ndio msaada mkubwa sana kwetu. Kwa hiyo ni kituo ambacho ni msaada na tunatarajia serikali ipanue vituo kama vingi, yani isiishie tu Kariakoo.
Wakati
Tunatarajia tuone vitu kama Dodoma yakiwa maduka yamejengwa mpangilio, hii itarahisisha hata serikali kwenye kukusanya mapato. Lakini sio kwamba serikali nakuta labda watu wamejenga wenyewe afu nafikiri naanza kukusanya mapato na kuwa haileti tija sana. Tumeona nchi za wenzetu kama China, vituo kama hivyo, masoko kama hayo yamejengwa yako mengi, yanapanua miji na serikali inakusanya kodi kwa urahisi. Kwa hiyo kwa ufupi niseme kwa niaba ya wafanyabiashara tunampongeza sana Mheshimiwa Rais Ni mwanzo mzuri kama taifa, lakini tunatarajia vitu kama hivyo vifanyike Mwanza, vifanyike Dodoma, vifanyike Mbeya, majiji makubwa, ili kukuza miji mingine pia. Ila hatutarajii kuona watu kama Wachina wakifanya biashara ya uchuzi pale. Hatutarajii kuona wageni wakiwa wamejazana pale. Tunatarajia kuona wazawa wakiwa wanashika fursa, na tunampongeza, amekuwa ni rais wa mfano. Tumejipambanua kwenye, unaona Wakenya wanalalamika kwamba tumezuia wageni. Sisi hatujazuia wageni kufanya biashara za wazawa. Tulichozuia ni kwamba tunalinda interest za wafanyabiashara wazawa. Hatarajii kwamba mgeni ametoka labda China anakuja kuuza suti. Hizi nafasi tumesema sisi Watanzania tunaziweza, na Mkenya analalamika na kwamba tumemlenga yeye. Hapana, sisi especially tumelenga watu ambao tulitarajia wao kwenye viwanda, tunakuta wako wanafanya biashara ya udalali wa nyumba. Sasa biashara ya udalali, sisi ngozi nyeusi au sisi weusi wa Tanzania, wafanyabiashara wanasema tunaweza, tunataka wageni waje kwenye viwanda. Asante sana.
Kama kituo hiki hakiwi mshindani wa Kariakoo, ni kwa namna gani sasa wafanyabiashara wa Kariakoo pengine wanaweza kunufaika nacho kwa kiasi kikubwa?
Watanufaika pale Kariakoo saa hizi kutokana na wingi wa watu, frame pale hazitoshi, kwa maana kupata vyumba vya maduka ni gharama sana. Unakuwekea mfano, ukitaka mlango pale kupata, kuna kitu kinaitwa kilemba, unalipa mpaka milioni 100. Alafu baada hapo unalipa kodi kwa mwezi milioni 2, kitu ambacho ni gharama kubwa sana kwa mfanyabiashara kuendesha biashara. Sasa tunatarajia kituo wafanyabiashara wale walikuwa wanasumbuka vyumba waende pale sasa Ubungo wakapate vyumba pale, maana tutaongeza wingi wa wafanyabiashara ambao wenye mitaji wanatafuta vyumba Kariakoo nakosa. Sasa pale ni sehemu nzuri sana na ni fursa kwao. Ila tunachotarajia kwamba tuwe rafiki, kwa maana gharama ya kupata frame serikali iingilie pia.
Sawa sawa.
Gharama za frame Kariakoo na pale ziko juu sana, na kuna kipindi zilikuwa zinalipwa kwa dola zikawa zinakinzana na sheria ya nchi yetu.
Sawa sawa. Mlelwa, Kariakoo tunafahamu ni sehemu muhimu sana ya wafanyabiashara wadogo wadogo kuchukua pale mizigo ya jumla, na tunaelezwa kituo hiki kinaweza kikawa pia ni sehemu muhimu sana ya wafanyabiashara wa jumla Kariakoo kuja kuchukua mizigo kwenye hiki kituo. Mnaona ni vitu gani viboreshwe ili ile pesa ambayo ilikuwa ikitumika kwenda nje ya nchi wafanyabiashara wa Kariakoo itumike katika kuongeza mitaji ili iweze kuwasaidia wao wanachukua mizigo yao kwenye hiki kituo?
Hiki kituo tunatarajia kwamba kama unasema ni East Africa Logistics Center, kwamba haijalenga tu wafanyabiashara wa Tanzania, imelenga hizi nchi zinazotuzunguka kama Kongo, Zambia. Walikuwa sasa kutokana na mazingira mabaya ya Kariakoo wanaenda nchi za China, kwamba sasa hiki kwa sababu kimepangiliwa vizuri, tunatarajia hata mimi naenda kuchukua frame pale niweke duka la jumla pale pia, kwa sababu ya mazingira mazuri yananivutia. Tofauti na Kariakoo, hata wewe mwandishi nadhani utamani dada Messi hapo kuingia pale Kariakoo, nadhani mwenyewe utasema ukweli tu, mazingira yaliyopo pale huwezi ukatamani kuingia kutokana na mazingira yaliyo magumu pale. Kwa hiyo kwa hapa, kwa mandhari ya ile ya soko la Ubungo, tunatarajia wazao watajaa pale, lakini tunachoomba serikali itujengee uwezo wa kuweza kumiliki zile frame. Unapouza frame milioni 100, hasa huyu mfanyabiashara mdogo ambaye ametoka chuo amepata tu hela ndio milioni 100 100 ni mtaji, basi serikali angalau ingekuwa inaingilia inajenga au yenyewe. Kwa mfano pale tulikuwa tumekopa fedha wenyewe tukajenga wenyewe, zile frames zingekodishwa kwa bei ya serikali, zingekuwa bei ndogo, lakini manufaa yake ni kwamba tunawajengea wafanyabiashara wetu uwezo wa kumiliki uchumi. Tofauti na hii kwamba frame inauzwa milioni 100 zinakuwa ni gharama kubwa sana kwa mtu kuweza kumiliki.
Na mnajiona sasa mkichukua pale bidhaa kwa jumla, yani kwa bei ya viwanda ili kuuza na nyie kwa jumla?
Sisi pasei ni kwamba pale sisi wenyewe tunaingiza mizigo kutoka nje, kwa maana kuuza kwa jumla. Sasa kwa viwanda vya Tanzania vilivyopo pale pia vinaweza kaenda kuchukua frame ka display, kwa maana watu wa mikoani wakaja kufunga mizigo pale, wa nchi jirani wakaja kufunga mizigo pale. Sasa urahisi wa pale ni kwa sababu kwamba vimepangiliwa. Ukitafuta labda natafuta labda pembejeo, unakuta maduka ya pembejeo yako sehemu moja. Ukitafuta labda vitu vya pharmacy yako sehemu moja. Tofauti na Kariakoo tunasema kwamba ni chimbo, yani unakuta duka limejificha, kulitafuta kwa ni shida, kwa sababu soko lilijengwa bila mpangilio mzuri. Kwa hiyo pale tunachotarajia ni kwamba miundombinu imerahisishwa, imekuwa kwa mpangilio mzuri sana. Ila ambacho tunatoa tahadhari kwa serikali sasa, tusije tukaona labda wenzetu wa China kazikimbia frame zote, sisi tukabaki kuwa watazamaji tena. Itakuwa sio jambo rafiki, itatengeneza chuki sana kati ya wafanyabiashara dhidi ya serikali. Kwa hiyo matarajio ya wafanyabiashara mpaka sasa nasema kwamba wanatarajia ile soko wajae wazawa. Hatarajii wageni tuone wakiuza suti pale.
Mlelwa, Pamoja na kwamba unasisitiza sana kwamba unatamani kuiona serikali ikitengeneza mazingira rafiki zaidi kwa wafanyabiashara wa ndani kuweza kupata nafasi katika vile vizimba, lakini bado lile ni jambo la biashara na kile ni kituo cha biashara kwa ukanda mzima wa Afrika ya Mashariki, sio tu kwa Watanzania peke yake.
Naam.
Sasa linapokuja suala la mtu kuweza kumudu gharama za kupata frame za kuweza kuleta mzigo, hapo nyinyi mnakuwa mmejipangaje kuweza kushindana na wafanyabiashara wengine?
Sisi tunachotoa ni maoni kwa sababu tunazunguka nchi za wenzetu. Kwa mfano, niweke mfano, China imejenga soko international inaitwa EU, ni soko namba 1 bora duniani. Masoko yao unakuta kule inajenga serikali, baadaye inapangisha wale wafanyabiashara wa pale wazawa, sio wageni. Kwa hiyo serikali ina invest kwa maana investment ya majengo, halafu inakuja inapangisha kodi rafiki. Na kuwekea mfano zile nyumba za msajili au shirika la nyumba zilikuwa zikijengwa na serikali halafu zinatupangisha wafanyabiashara, kodi zinakuwa ni rafiki, matokeo yake tutakuwa kwa uchumi kiuchumi kwa haraka sana, tofauti na kwamba akijenga mfanyabiashara tu akajenga. Nimeona hata jijini Mbeya, niko Mbeya leo kwenye soko la Mwanjelwa, watu wametokea tu wamewekeza, lakini frame zinauzwa milioni 80. Sasa unauza milioni 80 kama frame, alafu yule mfanyabiashara anakuta na mtaji mdogo, kwa hiyo inakuwa ni shida sana kwa mfanyabiashara kuweza kuinuka kiuchumi. Sasa kuwajengea uwezo wa wafanyabiashara ni kwamba serikali na play sehemu fulani, kwa maana kuwekeza majengo yanakuwa mali ya serikali, alafu sisi wafanyabiashara tunakuwa wapangaji. Manufaa ya hiyo kwamba serikali kwanza itapata kodi ya rent, itakusanya vizuri, lakini pia itapata kodi ya mapato ya TRA kwa sababu zile frames zimepangiliwa vizuri. Lakini unapoacha soko kama la Kariakoo lile limejijenga lenyewe, sio kwamba serikali imejenga. Asilimia kubwa ya sehemu ambayo tunafanya wafanyabiashara pale Kariakoo, majengo yale ni ya watu binafsi. Kwa hiyo unakuta gharama zinakuwa ni kubwa sana. Sasa gharama zikishakuwa kubwa sana, uendeshaji wa biashara unakuwa ni mgumu sana kwa maana ya gharama za kulani biashara. Sasa tunapendekeza kwa serikali kwamba kwenye bajeti zake tunaomba kwamba inatenga fungu la kupanua masoko. Hiki kitu kilichojengwa Ubungo tunatarajia tukione pia Dodoma, tunatarajia tukione Mbeya, tunatarajia tukione Mwanza, miji mikubwa kama hiyo. Sasa nini kinachofanyika kwa majiji ya wenzetu? Sio biashara zote lazima watu wafike Dar es Salaam. Dar es Salaam kwa mfano Kariakoo pamejaa sana. Unaweza ukasema labda jiji la Dodoma itakuwa ni jiji la hardware. Kwa hiyo watu wanaotaka hardware Tanzania nzima na nchi zinazozunguka, na sasa nataka hardware, ana focus zinapatikana Dodoma. Hapa Dar es Salaam tutakuwa tumezuia leseni za hardware. Sasa nini kinachofanya miji au majiji haya yanakuwa yote kwa kasi kubwa? Tofauti na sasa tunaposema kwamba nchi nzima ya miaka 2000 wote tuna focus Kariakoo. Baada ya miaka 10 kama tuna focus Kariakoo, maana yake huu mji utazidiwa sana kwa maana ya miundombinu na changamoto nyingine kama mnazoziona zilizopo sasa. Na matokeo yake frames zinakuwa zinapanda kwa gharama kubwa sana. Lakini serikali ikijenga hii miundombinu inayosema hii kwamba kutanua na majiji mengine, kwanza itashusha gharama za frame, lakini pia kusaidia ile miji kukua. Tatu, serikali itapata mapato kwa sababu miji yote inakuwa. Nne, mazingira ya biashara yanakuwa ni mazuri. Tofauti sasa wageni wanalalamika Kariakoo watu wanaibiwa, watu biashara kupita njia kupita ni ngumu, wengine wanasahau hadi maduka yale na mizigo. Kwa hiyo inakuwa ni changamoto kubwa sana kutokana na miundombinu ya soko la Kariakoo. Ndio maana nasema hili soko la Ubungo ni darasa kwa sisi wana Kariakoo kwa maana ya miundombinu iliyopangiliwa vizuri na vinginevyo kama hivyo.
Kwa mantiki hiyo, kwa mfano ungepata nafasi ya kushauri labda ni zoni zipi ambazo ungeona hizi labda zingefaa bidhaa za kilimo kama ulivyokuwa umezungumza hapa, labda nguo zibakie Dar es Salaam, mikoa gani ipelekewe vitu gani, labda Arusha ni hardware. Unatazama vipi?
Yaani mimi natazama kwa mfano jiji kama la Mbeya, kwa sababu hili jiji lenyewe limefocus sana katika four big regions za kilimo, liko Mbeya. Kwa hiyo tungeweza kusema tu mambo ya pembejeo zote za kilimo waende soko liko Mbeya, serikali imejenga. Tunaona Dodoma pale ndo mji unajengeka, tungesema mambo ya hardware yote yawe Dodoma. Labda mambo ya urembo tungesema haya yatapatikana jiji la Mwanza. Unakuja labda soko jingine linakuwa la Arusha. Sasa haya majiji manne unapokuwa umeyajengea uwezo wa namna hiyo, matokeo yake ni mji unakuwa vizuri sana kibiashara. Hata sisi tunapoenda China unakuta unaenda Guangzhou mpaka U kwa ndege, unakuta unasafiri kwa masaa karibu 3 umbali huo. Lakini unatafuta kwamba unakuta soko la U na la Guangzhou bidhaa zifanani, ziko tofauti. Sasa wenzetu wametanua masenta zile kama zile ziko nyingi, kwa hiyo miji inakuwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo unasema mtu anaenda China, haendi China kwa maana mnaenda wote sehemu moja, hapana. Mtu ana focus, anaenda kwenye urembo, jiji lake la urembo liko sehemu fulani. Anaenda kwenye ishu ya labda nguo, nguo ni Guangzhou. Kwa hiyo unatoka huko focus namna. Sasa manufaa kwa taifa ni kwamba miji inachangamka kwa haraka sana kwa pamoja. Tofauti na sisi kwamba Kariakoo mnaona ni ndogo sana. Sasa hii Kariakoo hii tunamwambia afisa biashara mkoa kwamba baada ya miaka 10 unatazamia kwamba itakuweje kwa ukuaji wa namba ya watu na nguvu ya kimtaji ya watu. Tunasema lazima tufikirie nje ya box, tuanze kutanua miji mingine.
Tumeona jana amezungumzia ishu ya Kwala kwamba sasa hata malori yaonesha Kwala, lakini tunatarajia hata Kwala huku ijengwe senta ya kibiashara kubwa. Kwa hiyo tunazuia leseni fulani za biashara, labda vitenge havitaruhusiwa kuuza Kariakoo, tunavipeleka wapi? Tunavipeleka Kwala, inakuwa soko la vitenge kule. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo sasa senta nyingi zinakuwa kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hili swala linapendeza sana, ni vitu ambavyo tunaendelea kutoa maoni na kupendekeza serikali vifanye.